Watu sita wameaga dunia huku wengine 12 wakiendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Molo kufuatia ajali ya barabarani iliyotokea eneo la Sachangwan usiku wa kuamkia leo. Kulingana na abiria hao, dereva wa gari la abiria alipoteza mwelekeo baada ya gari hilo kukata breki na kusababisha ajali. Msimamizi mkuu wa hospitali ya Molo, Susan Wanjiku, anasema manusura wanauguza majeraha tofauti mwilini huku wawili wakitarajiwa kupelekwa katika hospitali ya rufaa ya Nakuru kwa matibabu zaidi. Abiria walikuwa wanasafiri kutoka Malaba kuelekea Nairobi ajali ilipotokea mwendo wa saa 8 usuku.
Hii siwezani nayo lakini.
We received 13 casualties. Unfortunately, one died while receiving treatment at the outpatient department. We have currently 12 admitted in the ward, 8 men, 2 women and 2 children. They are stable, but we are going to refer to the child. He's still unknown. We are still trying to track his relatives through the police and Kenya Red Cross. We are going to refer him to Nakuru PGH for specialized care.
Fika hapa Molo, hapo penye hiyo njia imegawa, hiyo katikati imegawa na hizo nini, imegawa na hizo ziti barriers hizo. Gari kutoka hapo ndio tukagundua gari halina breki juu imefika kwa mteremko na inakimbia na spidi na inarusha sisi kwa bumps, juu kulikuwa na bumps. So watu wakaanza kupiga nduru hapo, wengine wakatia driver moyo wakamwambia jaribu tu polepole, tukiomba Mungu. So wakasema, wengine nilikuwa nasikia akiambia driver, fika tu mahali ndio usukume uweke huko kando. So gari ilikuwa inateremka, so kitu sasa kufika mahali penye sasa gari iliteremka ikaanguka, hapo ndio nilipoteza ufahamu.